Whozu na nini na vitu kama hivyo. So mimi nasimama kama mtoto. Lile jambo kibinadamu sio sawa kumpiga mtoto wa kike, sio sawa. Lakini kumbuka Wema na Whozu sio mimi na Wema au wewe na Wema au D Mike na Wema. Whozu na Wema ni wapenzi na watu wote tunajua, na kwenye mapenzi kuna mambo mengi yanatokea. Yale yalikuwa ni mambo ya mapenzi. Kwenye wivu kuna mengi yanatokea, limetokea la kutokea. Sitaki kumpa ubaya Whozu, sitaki kumpa ubaya Wema, ile ni familia. Ila tu ambacho mama amekisema, kama sisi sasa upande wa kikeni, kwamba mimi simuhitaji tena Whozu, simuhitaji tena Whozu. Mimi binafsi yangu sikupenda kuliingilia kwa sababu yale ni mapenzi. Unaweza ukasikia tu amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, amemmisi mtu, maisha yameendelea. Ukweli amedundwa. Na bahati nzuri mimi jana wakati nimeenda kwenye show Kidimbwi nilikuwa na Whozu na nikamuuliza ni kwa nini umempiga mama. Akaniambia mimi sio chizi, siwezi kuinua mkono wangu kumpiga. Kuna vitu vimetokea, sisi kama wapenzi tutavizungumza kama wapenzi. Sipaswi mtoto kukwambia, lakini mimi kwa kweli nilishaambiwa na mama yangu kwamba ni wivu ambao hauna faida mimi kwenda kumwambia Chris Mziwanda kilichotokea, yeye kupanic, kwa sababu sio sababu ya kusema eti nimeenda kukushtakia kwa mtu we uje juu unipige. Na walikuwa kwenye maandalizi ya kupiga picha, kwa sababu kumbuka jana ilikuwa ni siku ya birthday ya Whozu, na mama tayari kama binadamu alikuwa, kama familia tumeshajipanga, tumeshagharamia karibia milioni 5 kwa ajili ya birthday nyumbani pale. Tumeshalipa bendi, tumeshalipa vyakula, tumeshalipa vinywaji, tumelipa vitu vingi, na of course Whozu anapata riziki, nisiwe muongo, lakini mama aliamua kwamba mimi naifanya kwa sababu hata yeye pia anafanya mambo mengi sana. Kama nishai kusema, kuna siku Whozu alinunua cheni ya milioni 10 kwa ajili ya kumpa tu Wema. So Wema naye akaona sio mbaya, wacha mimi nifanye.